Shambulio la makombora ya Urusi kwenye jumba la maduka lililojaa watu katikati mwa Ukraine limeua takribani watu 18 katika kile ambacho kundi la viongozi saba walikiita uhalifu wa kivita. Viongozi hao wametaka kuongeza vikwazo dhidi ya Moscow na waliapa kwamba Rais wa Urusi Vladimir Putin na wale waliohusika watawajibishwa kwa kufanya shambulio hilo katika mji wa Kremenchuk lililotekelezwa wakati wa saa za shughuli nyingi katika jumba hilo.
Ну, почула, що тут таке.
Madirisha yalikuwa yakitikisika. Nilimshika paka na haraka sana nikakimbilia kwenye korido. Na wakati yote yalipokwisha, nilitoka barabarani na mtu aliniambia kuwa kuna kitu kilitokea kwa baba mkwe wangu huko. Alikuja kwake na tayari alikuwa ametapakaa damu, lakini bado alikuwa hai, na baada ya dakika 10 alishtuka na kufa.
Да, она за
Aliona makombora alipomchukua bibi yake mwenye umri wa miaka 85 kwa matembezi. Yeye alitoka nje kwa mara ya kwanza baada ya mwezi mmoja. Majirani wote walishangaa. Alitaka kwenda nje na hii ilifanyika. Nilimtoa hapa wakati tayari ilikuwa ikilipuka. Sijui, sijajeruhiwa, lakini amejeruhiwa tumboni mwake, kichwani na mkononi. Lakini ambulensi ilifika haraka, walifanya kazi nzuri. Ukraine ilishutumu Urusi kwa kuwalenga raia kimakusudi, huku Rais Volodymyr Zelensky akiita moja ya vitendo vya kigaidi vya ukatili katika historia ya Ulaya. Dmytro Lunin, gavana wa eneo la Poltava ambako Kremenchuk iko, leo amesema kwamba watu 18 waliuawa katika shambulio hilo huku 59 wakijeruhiwa.
Ви саме бачили, рашисти.
Warushisti walioandikwa neno la dharau kwa Warusi wakichanganya Warusi na Wafasisti walifyatua risasi katika kitongoji cha amani cha Kharkiv chenye mabomu ya vishada tena. Kuna waliokufa na waliojeruhiwa. Hali zote kwa sasa zinafafanuliwa. Tutakuwa na mwisho matokeo ya uchunguzi baadaye.
Baada ya kushindwa kuikamata Kiev kufuatia uvamizi wao wa Februari, wanajeshi wa Urusi wameelekeza kampeni yao katika kutwaa eneo la mashariki mwa Ukraine na wamekuwa wakipata mafanikio. Shambulio lililofanywa huko Kiev kaskazini mashariki mwa Ukraine liliua watu 4 na kuwajeruhi wengine 19 wakiwemo watoto 4.
Кабинеты, двери повыбиты, разбиты стекла.
Milango imeharibika, madirisha na dari zimevunjika. Ukumbi wa kusanyiko na chumba cha mazoezi ya densi vimeharibiwa. Sikufikiria ingekuwa hivi.
Я не думала, что так будет.
Niliamini kuwa Septemba mosi watoto watakuja shuleni.
И все-таки придут в школу.
Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson akizungumza kutoka kwenye mkutano wa G7 katika milima ya Bavaria alisema shambulio la Kremenchuk lilionyesha ukatili wa Putin. Kwa upande wake, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alisema dunia imejawa na hofu, huku ofisi ya mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ikilaani shambulio hilo na kusema ni baya kabisa. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alishutumu shambulio hilo na kusema ni chukizo. Wanadiplomasia walisema Ukraine iliomba mkutano katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambapo Urusi ina nguvu ya kura ya turufu, lakini haijaweza kuzuia mjadala muhimu wa uvamizi huo. Rais wa Marekani Joe Biden na wenzake kutoka mataifa tajiri ya G7 wanatafuta njia ya kuweka vikwazo vya kiuchumi huko Moscow, hata kama kuongezeka kwa bei ya nishati na vyakula kunachochea mfumuko wa bei duniani. Viongozi hao wanajadili bei kikomo ya uagizaji wa mafuta ya Urusi na vikwazo vinavyolenga sekta ya ulinzi ya Urusi. Lakini maafisa wa Ulaya wanahofia ugumu katika utekelezaji ili kusaidia kupunguza bei zinazozidi kupanda. Ufaransa ilizitaka nchi zinazozalisha mafuta kuongeza pato kwa njia ya kipekee, na Macron aliunga mkono kurejea katika soko la bidhaa ghafi kutoka Irani na Venezuela, zote mbili chini ya vikwazo vya Marekani. Siku ya Jumapili, G7 ilitangaza mipango kusitisha uagizaji wa dhahabu ya Kirusi. Mkutano wa kilele wa G7 unajumuisha Uingereza, Kanada, Ufaransa, Ujerumani, Italia, Japan na Marekani. Unamalizika leo na utafuatiwa na mkutano wa NATO nchini Hispania. Katika mkutano wa NATO, Ukraine inatarajiwa tena kutawala ajenda. Asia Gamba, Mwanzo TV.